Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kuweza kukamilisha ibada hii ya salatu dhuhuri kwa jamaa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha kuhudhuria, aijalie vile vile ibada hii iwe ni yenye kukubalika mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri, ikiwa tuko katika mlango wa swala za safari ambao bilkhusus ni mlango wa salatul qasri, swala ya kupunguza. Kama tulivyoeleza kwamba katika safari kuna ruhusa nyingi, miongoni mwa ruhusa zilizoko katika safari ndani ya Uislamu ni ruhusa ya kupunguza swala, ambapo ruhusa ya swala ni sampuli mbili. Kuna ruhusa ya kukusanya ambayo inajulikaniwa kama aljamu na itakuja inshallah baada ya mlango huu, na ruhusa ya pili ni alqasru ambayo ni kupunguza. Alhamdulillah, tumeeleza maana ya kupunguza na baadaye tukaeleza shurut ambazo kwamba zinatakaniwa zipatikaniwe kwa Muislamu ili aweze kufanya ruhusa ya kupunguza swala. Tukasema ruhusa ya kwanza ni lazima safari yake iwe ni safari ya mubah, wala isiwe ni safari ya maasiya. Sharti ya pili ni safari iwe marhalataini, manake marhala mbili ambayo ni takriban kilomita 83. Na vile vile tukasema sharti nyingine ni iwe ni swala ya raka nne, haipunguzwi swala iliyokuwa na chini ya raka nne. Tukasema hakuna kupunguzwa katika salatu al-maghribi wala hakuna kupunguzwa katika salatu al-fajri. Sharti nyingine tukazungumzia kwamba an yanwi al-qasra inda al-ihrami, ni anuie kule kupunguza anapokuwa sasa ndiyo yuahirimia, ikiwa katika takbiratul ihram pamoja na nia, hapo hapo ndani ya nia anuie kupunguza. Leo tutazungumzia sharti nyingine ambayo kwamba vile vile ni sharti muhimu na wengi katika Waislamu wanaiharibisha na wanaiharibu sharti kama hii kwa kutokuelewa mengi katika dini yetu. Sharti hiyo inasema wa alla ya'tamma bimuqimin. Katika kitabu hiki tunachosoma inasema wa alla ya'tamma bimuqimin, na katika kitabu cha Safinatun Naja sharti ni hiyo hiyo inasema kwa ibara nyingine wa alla yaqtadiya bimutimmin fi juz'in min salatihi. Maana ya sharti hii ni kwamba yule aliyekuwa katika safari na yeye ataka kufanya salatul qasri au ataka kupunguza, miongoni mwa sharti muhimu ni asimfuate mtu ambaye ni muqim. Msafir ikiwa ataka kupunguza asimfuate muqim. Muqim ni yupi? Muqim ni yule ambaye kwamba yuko mjini na amelazimika kuswali swala yake ikiwa kamili. Kwa hiyo mtu ambaye ataka kupunguza hafai kumfuata mtu aliyekuwa yuwatimiza swala yake. Mathalan, wewe umekwenda katika mji na wewe ni msafiri, umeshuka pale mjini. Ukifika pale ni adhuhuri na watu wataka kuswali salatu dhuhuri, ima iwe ni kwa jamaa ama iwe umepata watu washamaliza, sasa kuna mtu mmoja mmoja wanaswali. Sharti muhimu ni ikiwa wewe una fikra ya kupunguza ama wataka kupunguza swala yako kuifanya kasri, ni lazima ujue yule unayemfuata asiwe kwamba yeye ni mtu wa kutimiza swala. Na mwenye kutimiza saa ingine anaweza kuwa ni muqim, ni mtu wa mjini, si musafir, na mara nyingine vile vile anaweza kuwa yeye ni musafir lakini bado yuwafanya nini? Yuwatimiza. Kwa hiyo wenye kutimiza ni sampuli mbili. Anaweza kuwa ni mtu aliyekuwa muqim, mtu wa mjini, ni lazima atimize, na inaweza kuwa ni mtu ambaye ni musafir lakini amechagua kufanya nini? Kutimiza. Kwa sababu huyu musafir si kwamba ni lazima upunguze. Ina maana unaweza kuwa ni musafir miaka 10 na wewe lakini kwa waraa yako na kwa kupenda kwako ibada umeamua hata siku moja usifanye ruhusa ya safari. Kwa hiyo unapoingia katika mji au unapoingia msikitini ikawa umeazimia utafanya salatul qasri, sharti ambayo ni lazima uiangalie baada ya masharti mengine ni ujue kwamba yule unayemfuata Na wewe wataka kupunguza, ujue kwamba na yeye yuwafanya nini? Yuwapunguza. Hapa kuna masala kama manne au masala matatu. Masala ya kwanza ni kwamba wewe ni musafiri wataka kupunguza, lakini ukamfuata mtu ambaye kwamba ni muqim, na muqim ni lazima akamilishe. Na masala ya pili, unaweza kuwa wewe ni musafir, ukija ukamfuata mtu ambaye kwamba ni musafir, lakini huyu musafir ana sampuli mbili. Anaweza kuwa ni musafir ambaye anapatiliza swala ya safari yuwapunguza, na wewe utakumfuata, ama anaweza kuwa ni musafir lakini yeye hapunguzi, yuwakamilisha. Kwa masala yote manne, kuna sehemu ambazo kwamba inafaa kumfuata na swala yako itakamilika, na kuna sehemu ambazo kwamba hufai kumfuata, ukimfuata swala yako itaharibika. Tayib, ikiwa wewe ni musafiri wataka kumfuata muqim, hali ya kuwa wewe wataka kupunguza. Mfano mtu umemkuta na ni mtu wa mjini, yuwaswali swala yake ya dhuhuri, wewe ukaenda nyuma yake na wewe usali swala dhuhuri qasran, ukamfuata mtu ambaye kwamba yuwatimiza, swala yako haitokamilika, itakuwa imeharibika. Hufai kukamilisha swala kama hii kwa sababu umekosa sharti ambayo kwamba ni sharti ya kasri. Moja. La pili ni ikiwa wewe umekwenda mahali na wenzako wengi mmesafiri pamoja, mkifika pale msikitini ukamkuta mwenzako ambaye ni musafiri tayari ashaanza kufanya nini? Kuswali. Je, na wewe utaswali nyuma yake moja kwa moja, utanuia kasri ama ni vipi? Huwezi ukanuia kasri moja kwa moja inapokuwa wewe huna uhakika kwamba fulani yuwafanya kasri. Tuelewana eh? Unapokuwa waswali na mwenzako ambaye ni musafiri, umeenda kutawadha, ukija yeye ashaanza swala na huna uhakika kwamba yeye amenuia kasri ama hakunuia kasri, huyu utafaa kumfuata, lakini ina masala tofauti, sio uanze tu swala nyuma yake na hali ya kuwa huna uhakika kwamba yeye yuwapunguza. Ikiwa una uhakika kwamba yeye yuwapunguza, sawa na wewe utatia nia ya kasri na swala yako itasihi. Ama ukija ukafanya shaka kwamba huyu wapunguza ama hapunguzi, utafaa kumfuata, lakini kwa nia yako. Nia inaitwa nia muallaqa, nia ya kuiwekea sharti. Utafanyaje? Utakuja maadamu wajua mwenzako ni musafiri, lakini huna uhakika kwamba yeye amenuia kupunguza, utatia nia yako nyuma yake, utasema nimenuia kuswali swala ya dhuhuri, akipunguza na mimi nitapunguza, akitimiza na mimi nitatimiza. Turejelea tena, ukiwa umekuja nyuma ya mwenzako ambaye kwamba huna uhakika kwamba yeye yuwapunguza ama yuwatimiza, utafaa kumfuata, lakini nia ambayo utaitia wewe ni nia tofauti. Utatia nia, wakati wa kutia nia utanuia kwamba mimi namfuata huyu imamu ambaye ni musafiri, una uhakika kwamba yeye ni musafiri, nanuia kumfuata huyu, ikiwa atatimiza na mimi nitatimiza, na ikiwa atapunguza na mimi nitapunguza. Hivi ndio masala yalivyo. Tayib, ikiwa umenuia kupunguza, ikiwa atapunguza na wewe upunguze, na ikiwa atatimiza na wewe utimize. Je, akienda akitimiza wewe utafaa kupunguza? Hufai kupunguza, kwa sababu nia yako umenuia kumfuata vile atakavyofanya. Kwa hiyo akitimiza na wewe ni lazima utimize. Ama yeye unuie kwamba akitimiza na mimi nitatimiza, akipunguza na mimi nitapunguza. Alipokuwa amemaliza raka ya pili akitaka kutoa salamu, ukashikwa na imani, asema mimi afadhali nifanye nini? Nitimize. Vile vile hufai kutimiza maadamu nia umeweka kwamba huyu akipunguza na mimi nitapunguza, basi na wewe ni lazima upunguze. Ashahid, masala iko namna hiyo. Ikiwa wewe ni musafir, hufai kumfuata mtu ambaye kwamba anatimiza, na anayetimiza sawa awe ni muqim ama awe ni musafir, maadamu wajua kwamba yeye yatimiza na wewe wataka kuswali kasri, usimfuate yeye kwa sababu hazitoshikana swala zenu mbili. Ama ikiwa ni musafiri ambaye kwamba hujui kwamba yuatimiza ama yuapunguza, wewe utanuia nyuma yake nia muallaqa, yani nia ya sharti. Nimenuia kumfuata huyu, ikiwa atapunguza na mimi nitapunguza, ikiwa atatimiza na mimi nitatimiza. Wabitali akitimiza na wewe lazima utimize, na akipunguza na wewe ni lazima upunguze. Tumezungumzia ikiwa unashaka kwamba yeye yuwaswali kasri ama haswali kasri. Sasa turudi nyuma. Ikiwa umekuja msikitini ukamkuta mtu yuwaswali, yule wa kwanza ilikuwa wajua kwamba huyu ni muqim, tushazungumzia. Yule wa pili ulikuwa wajua kwamba huyu ni musafiri, tushazungumzia. Sasa umekuja msikitini mtu yuwaswali, ukawa na shaka kwamba huyu ni musafir ama ni muqim. Hiyo ni masala nyingine. Kwa mfano, wajua watu wamesafiri, wameenda mji fulani, wameenda katika maulidi, lakini wale waliosafiri nao wewe ukifika pale msikitini ukakuta mtu mwingine na yeye yuwaswali, na wajua siku ile ni siku ya wageni. Sasa ukawa na shaka, je, huyu ni mgeni ama huyu ni mwenyeji?
Kwa hali hiyo utafanya nini na wewe utakuswali kasri? Ikiwa unashaka kwamba huyu ni musafir ama si musafir, hufai kunuia kasri nyuma yake kwa namna yoyote. Yule ambaye utafaa kuweka nia ya taaliq kwamba akipunguza na mimi nitapunguza na akitimiza na mimi nitatimiza, huyu ni yule ambaye una uhakika kwamba yeye ni musafir. Lakini mtu uliokuwa na shaka na yeye kwamba huyu mimi sijui kwamba ni musafir ama ni muqim, ukitia shaka katika safari yake huwezi kunuia nia ya kasri nyuma yake. Ukitaka utamfuata, utanuia kukamilisha. Na lau hutaki kukamilisha, basi swali swala yako ama subiri wenzako ambao kwamba ni wasafiri uswali nyuma yao. Ashahid, masala iko namna hiyo. Analozungumzia ni kwamba usimfuate mtu ambaye kwamba yuwatimiza hali ya kuwa wewe wataka kupunguza. Inshallah leo tutakomea hapo na itakuwa masala ya salatul qasri na masharti yake yamekamilika. Ilikuwa ni sharti ya mwisho. Sharti ya kwanza tulizungumzia kwamba ni lazima safari iwe ni safari ya mubah, haifai kupunguza ikiwa safari yako ni ya haramu. Sharti ya pili ni iwe swala ni raka 4, hufai kupunguza salatu al-maghribi wala hufai kupunguza salatu al-fajri. Vile vile iwe ni unuie kufanya kasri katika ihram. Unapokuwa wahirimia ndiyo utie nia ya kasri, sio umenuia kuswali salatu dhuhri, Allahu akbar, swala yako ishasihi na nia imesihi, lakini hukunuia kasri. Katikati ya swala useme sasa mimi naona nimechoka, afadhali nipunguze. Tusema la, swala yako haitosihi kwa sababu hukunuia kufanya nini? Kufanya kasri. Utaendelea na kutimiza swala. Sharti ya mwisho ni ile ambayo tumezungumzia leo, nayo ni usimfuate mtu ambaye ni muqim, au usimfuate mtu ambaye kwamba yuwatimiza hali ya kuwa wewe wataka kufanya kasri. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swala yote? Naam Sheikh.
Muda gani mtu wafaa kuswali akiwa safarini?
Hiyo swala tumeizungumzia kwa urefu katika darasa iliyopita, na tukianza tena nafikiri itakuwa, lakini inshallah tuijibu kwa ufupi. Ukiwa safarini, si kwamba ukifika tu utafaa kupunguza, si mutlaqan. Saa nyingine unaweza ukafika mjini katika mji wako uliokwenda safari na ukawa wafaa kupunguza, na saa nyingine unaweza ukafika ikawa ndio safari imefanya nini, imekatika. Ukifika katika mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku 4, swala ya safari imekatika. Lakini kama utafika katika mji ambao kwamba utakaa siku 2 au siku 3, swala ya safari itaendelea mpaka urudi. Ni siku ngapi? Siku 3. Lakini kama umefika katika mji ambao utakaa mwezi au miezi miwili, usemi kwamba wacha nipunguze siku 4 au niswali swala ya safari siku 4 kama wanavyosema baadhi ya watu. Kwa hiyo hakuna ni siku ngapi utafaa kupunguza ndani za swala. Hakuna siku ambazo kwamba wafaa kupunguza. Ni safari ambao umenuia kukaa siku ngapi ndio utafaa kupunguza swala uja namna hiyo. Lakini ukisema ni siku ngapi ambazo wafaa kupunguza ndani ya mji, hakuna hiyo swala. Nafikiri tuelewana. Lakini tusende deep sana, tuseme kwamba ukifika katika mji ambao kwamba umenuia kukaa zaidi ya siku 4, swala yako ya safari itakuwa imekatika. Utaswali swala za safari na utafanya ruhusa za safari ukiwa barabarani. Ukishafika ndani ya mpaka ya mji ambao kwamba umenuia kukaa zaidi ya siku 4, ruhusa za safari zimefanya nini? Zimekwisha. Kuna kitu kingine ambacho kwamba vile vile tulizungumzia. Ikiwa umefika katika mji ambao kwamba wajua mimi baada ya siku 2 safari yangu, baada ya siku 2 itakuwa nimeondoka ndani ya mji, maana yake hukunuia kukaa zaidi ya siku 4, nitaondoka. Lakini ule mradi ambao kwamba umekwenda kuufuatilia ukaenda ukaukosa, ukiwauliza wale uliowaendea mradi huu utakamilika lini, kwamba inshallah kesho, kila ukikaa kwamba inshallah kesho, au si leo wala si kesho, lakini hatujui ni lini, ikawa wewe hujui mradi wako utapata siku ngapi. Hapo wanazuoni wanasema kwamba unafaa kupunguza mpaka siku ngapi? 18, na kauli zingine siku 20, kauli zingine siku 17. Lakini kiasli ni kwamba ukifika katika mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku 4, swala ya safari itakuwa imekwisha. Wallahu wa rasulu a'lam.